Nivaa mkanda Swaiba.
Hamna shida.
Ndo tunaanza safari.
Sema nimegundua Mungu akupi vyote. Mungu akupatia Kuona mbali.
Ngoja niweke kwa ajili ya kuona mbali.
Kakupatia gari eti kakunyima hela ya kununua mishikaki. Ona, na kitu cha kuchangia kwenye hii safari yetu.
Yaani Swaiba, yani kuchangia ni mafuta.
Ah.
Yani sio mishikaki.
Mishikaki ya uli?
Sio siri, kula nitakula lakini kuchangia ni mafuta.
Ila hii tunakula na yenyewe na masharti yake. Unakula kwa vitendawili na kwa kuchapa vitendawili ndo unakula.
Ila Swaiba.
Unaambia chabuli hapa mjini ni kumeza mate tu na salamu.
Aha.
Eh.
Hebu nani?
Haya, swali la kwanza. Wamemtania akajinyonga.
Ah, jamani. Hata kuwa muhehe tu, nani muhehe huyo?
Sio muhehe, wahehe.
Eh?
Wahehe umekosea na kula mshikaki mwenyewe. Wahehe, eti muhehe, wa.
Kwenda kwa nianze na wa.
Ya wahehe. Okay, methali ya pili. Hawa. Amekunywa
Sasa, yani ungeacha kutafuna ukaniambia ni jibu.
Amekunywa kiduchu, akalewa kama mpumbavu. Mi vitendawili vyangu kama una akili we.
Amekunywa nyagi, itakuwa nyagi hiyo.
Nani umekosa mshikaki. Ulanzi.
Yaani, Swaiba, Swaiba.
Umekosa mshikaki kipumbavu.
Yaani kama una lengo la kunyima mshikaki ungeniambia. Sio mtu mzima anapigishwa vitendawili kama mtoto mdogo.
Ah ah, upatie sasa.
Anipe kingine nione.
Okay. Okay. Ameenda ukweni, akaya.
Huyo itakuwa ni muhehe tu.
Mbwa, alikula mbwa. Mbwa maana yake.
Hiyo si ndo, yani kaenda ukweni huyo muhehe kalichwa mbwa.
Umekosa.
Eh?
Umekosa. Umekosa. Okay. Ni wafupi kama wapale. Ukikosa na hiyo ukipata unakula.
Wafupi kama wapale. Aya, wahehe.
Muhehe.
Hata mbona kama una pale nilisema muhehe ukasema ni wahehe. Sasa hivi nimesema wahehe unasema ni muhehe.
Muhehe. Ndio kaa vizuri muhehe. Yaani umekosea kipumbavu kweli. Haya.
Hebu sasa hebu acha utani bwana, tule bwana.
Okay. Okay, wamemwangalia kidogo hivi kajinyonga.
Eh?
Wamemwangalia kidogo kajinyonga.
Si muhehe ulisema?
Wahehe. Wahehe ndio anapenda kujinyonga. Maswali yangu ya mitego.
Eh? Sio mitego, ni uchoyo.
Okay, sawa.
Yani hapo sio hakuna mtego.
Basi
sababu kama nimesema muhehe unasema wahehe. Nimesema wahehe unasema muhehe. Si ni uchoyo.
Naona umepata hasira, tuondoke.
Eh?
Tuondoke, una hasira za karibu.
Tunaenda wapi?
Tuondoke, una hasira za karibu.
Nakuza tunaenda wapi?
Tunazunguka, unapeleka kwangu.
Eh?
Unapeleka kwangu.
Ungeweka hiyo mishikaki hapo chini upande kufikishe.
Ah, nipande mshikaki.
Wewe, ungeweka hapo mishikaki chini ikanyage.
Ah, bana, usikasirike bana.
Yaani, basi nafikiri nimekasirika Swaiba, najichekea nimesema hivi.
Ah, ah.
Mishikaki kwa mingapi hapo?
Imebakia mitano.
Haya, kanyaga hii miwili huku miwili. Itakuwa mmoja unautafuna.
Sasa ngoja kutania hapo kwa hata niongelea ni historia ya Magic Builders na nini.
Ya nini?
Ya Jumapili kuna semina ya mafundi Jumapili Magic Builders bwana Iringa.
Aha.
Ukumbi si hapa kabisa, niliandika hapa.
Wapi?
Masiti Grand Hall.
Ehe.
Gangilonga.
Ah, sawa, shuka panda mishikaki.
Kutakuwepo na nimekwambia kutakuwepo na semina ya mafundi wote.
Iringa.
Magic Builders wanaenda peko, mafundi wote wawepo. Zawadi zitakuwepo za kutosha, watu watakula kama wapumbavu.
Okay.
Watapata chochote kitu, hamnaga semina ya bure.
Ehe. Sawa.
Ndio tu nitangaze tuondoke.
Wapi?
Nipeleke kwangu bwana, mimi nishachoka bwana.
Ndio nimesema hivi Swaiba, imebaki mishikaki mingapi?
Mitatu saizi.
Sasa wewe mpaka sasa hivi unaonekana huna mchango wote kwenye hili gari. Yaani humjali hata dereva.
Simekupigisha story hadi unacheka wewe, mimi si mtu wa vichekesho.
Kwa hiyo
Mbona umeenjoy kwa story zangu tamu?
Ah, na enjoy.
Eh.
Ona hiyo roki hapo. Sawa.
Sawa.
Ungeivuta hivi kidogo uone maajabu ya wazungu.
Najikuta nje.
Eh?
Nitajikuta nje.
Unaijua hiyo? Unaijua eh?
Nitateleza kama mpumbavu.
Haya, kama hutaki naomba tule mishikaki.
Na swali la mwisho. Okay. Haya. Okay. Wamemgusa kidogo amejiua.
Hebu nenda nje, hebu nenda nje.